Sio namna ile ambayo watu wanahisi inatakiwa kuwa. Hapana. Mimi na yeye kuna namna tunatumiana kwa jinsi ambavyo tunajua sisi, lakini ni kwenye industry ya muziki ile ile.
Okay. Kuna wakati mmewahi kugombana kabisa?
Hapana, sijawahi kabisa.
Hujawahi kugombana. Okay. So unamuita kama brother ama ni boss man boss?
Ni boss, yule ni boss. Yeah.
Okay, sawa sawa. Okay, Big boss.
Big boss kabisa.
Okay. Pia na Diamond ni washikaji, brothers kabisa.
Yeah, hatuna shida. Hatuna shida kabisa.
Collab yenu ile ni moja kati ya ngoma kubwa sana ambazo zimewahi kufanyika kwenye muziki wa Bongo Flava.
Kabisa, kabisa. Yeah. Yeah.
So far you guys, kuna issue yote mmewahi kufikiria kufanya?
Unajua hizi collab hizi zinatokeaga kutokana na situation tu sometimes. Sasa watu mmeshafanya collab kubwa kama vile inabidi ikitokea iwe imetokea kweli, sio kwa sababu tulifanya ikawa kali basi tukimbie tena kufanya itakuwa kali.
Yeah.
Hapana. Mnakaa mnajitathmini, ipo siku Mungu ataelekeza tena watu mtafanya. Yeah.
Na ni watu ambao mnazungumza.
Yeah, of course.
Okay. Maki watu hawataki kutiaga ubaya. Kama wakati ule alivyotangazaga kwamba akasema kwamba Chege ni we are brothers na we are support each other, kama nakumbuka hiyo ile Wasafi na nini, watu wakawa wanachukulia tofauti as kwamba ni watu labda mmekuwa pamoja, kwa hiyo haitakiwi kuwa hivyo yani kila mtu ana level zake, yani hakuna ambaye anaweza akatangulia kwa sababu ni wasanii ambao mmekuwa.
Hao ni watu wenye hofu hao, waoga. Hizo ni situation za maisha zinatakiwa kuwa hivyo kwa mtu mwenye akili. Sasa ukiwa kila kitu unakisikia unakiwekea negativity inakuwa sio sawa. Yeah.
Okay. Okay. So project tushaizungumza ambayo inatoka hivi karibuni, lakini una vitu vingi pia unafanya nje ya music.
Ambavyo havipo kwenye kamera na havitakiwi kuingia kwenye kamera. Yeah, vipo vitu watu tunafanya vitu vingi ambavyo inabidi mtuone tunaishi tu vizuri.
Chege ni mfanya biashara.
Unajua kuna watu wengine wanaona usiposikika redioni utakuwa umechoka, utachoka, afu wanakuona uchoki. Ile ndo safi. Ile ndo safi.
Ile kwamba unaona nataka bwana yeye aanze kugongea nitumie 20,000 ya umeme.
Sasa hiyo sisi tunakuwa tunajitahidi, tunapambana isije ikaja kutokea kirahisi rahisi. Lakini sio kwa kusema tunafanya 1 2 3 4, no way. Yeah.
Lakini so far una majumba, magari.
Hivyo ni vitu vya kawaida, na nikiwa sina nitakuwa mjinga. Ha? Nikiwa sina nitakuwa mjinga sana.
Wengine anakula maisha.
No ways. Ndio maana kula maisha ni ujinga, inabidi ujitengenezee maisha ya baadaye. Sababu unavyoendelea kugrow, unapata familia, lazima familia ikute, ikisikia wewe ulikuwa fulani basi angalie mifano kama ulikuwa fulani kweli. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo kama nilivyokuambia mwanzoni ni vitu vya umuhimu kwa binadamu na ni maisha ya kawaida ambayo unatakiwa uwe nayo. Sasa mimi nimefanya muziki for a long time, niwe sina makazi rafiki yangu, sina kuwa ni vichekesho.
Okay. Ni kitu gani ambacho unakiona kiko sawa kwenye music?
Yeah.
Unatamani kiwe tofauti.
Kitu kuwa sawa au kutokuwa sawa sitakiwi mimi kusema kwa sababu mimi sio msemaji wa muziki kuwa sawa au kutokuwa sawa. Ninachoamini mimi, artist ndo anaweza akawa hayuko sawa au yupo sawa. Lakini muziki wenyewe, muziki si wewe ndo unaofuata, muziki haujakufuata. Sisi ndo tunaofuata muziki, tunataka tuufanye muziki usikike. Kwa hiyo muziki hauwezi kuwa haupo sawa. Sisi tunaofanya ndo tunaweza tukawa tupo sawa.
Okay. Na si kwamba kuna wakati watu wanatafsiri kwamba muda unavyokwenda na kuna baadhi wasanii wanaachwa na wakati.
Yeah, inawezekana kwa sababu wewe umejiweka katika situation gani? Wewe hujawahi kuona msanii apitwe na wakati?
Si kama wewe
Wewe unaona Jay-Z lini amepitwa na wakati?
yupo mpaka kesho.
Wewe kaa Billboard namba 1 mwaka mzima, akitokea mbele yako unaanguka. Kwa hiyo ni wewe ulivyojiseti tu, umejiweka katika situation gani kwenye muziki? Unaithamini brand yako katika level gani? Unailinda brand yako katika level gani? Unabadilika kutokana na mazingira ya muziki katika ukubwa gani? Hicho ndio kitakufanya wewe uonekane. Si unamuona Koffi Olomide, yani yeye atakukimbizeni tu hata mzaliwe tena.
Kabisa kabisa. Sure.
Hiyo ipo.
Okay.
Kwa hiyo anayepotea ni yeye, anayebaki pia ni yeye.
Okay.
Yeah.
Umewahi kufeli kabisa?
Cool.
Kufeli?
No way.
Hakuna hiyo. Hata kwenye jambo lako ambalo ukasema hii nimefeli, nianze upya.
Unajua kufed unaweza ukafed. Lakini sasa wewe mwenyewe Unataka kufanya nini baada ya hiyo situation kutokea? Ni wewe sasa. Unaanza upya au unaongezea msumari pale pale. Inatokea situation kama hizo zinatokea sometimes.
Unalia?
Hamna.
Au mwanaume ali?
Kulia ni kukata tamaa.
Chege uli kabisa.
Kulia ni kukata tamaa. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma wakati amefariki babangu. Sijui ile ndio ilinipa ujasiri ile. Mimi nilikuwa mdogo sana. Nikaambiwa mzee amefariki. Lakini amefariki sina uchungu yani wa kulia. Kwa hiyo nikakuta watu wanalia pale, nikawa najilazimisha na mimi nilie, lakini kutokana na umri niliokuwa nao nikawa sina uwezo wa kulia. Yani nataka nijilazimishe na mimi nilie. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba hiyo situation sijawahi kuisahau.
Ya kujilazimisha kulia.
Yes. Yani sijawahi kusahau kwamba mimi kifo cha baba yangu nilikuwa mdogo, siwezi kulia, na nafikiri nilikuwa standard 2 kama sikosei.
Ulikuwa na umri gani kipindi hicho? Ah, sana tulikuwa mdogo sana.
Sasa
8, miaka 8 9.
hapo nakumbukaga hiyo situation hiyo. Na kwa hiyo yakinitokea matukio makubwa huwaga najaribu kuona mbona hili sio kubwa kama baba kufa hili.
Na ulikuwa unampenda ni just na ama alikufundisha ujasiri?
Na sikulia. Sijui nilikuwa nampenda au simpendi. Yaani sijajua, sina kumbukumbu hiyo kwamba nilikuwa nampenda au simpendi kwa sababu nilikuwa mdogo.
Almost.
Yeah.
Okay.
Lakini obviously nitakuwa nilikuwa nampenda kwa sababu ni mzazi.
Yeah, sure.
Yeah.
Okay. Okay. Na kipindi cha mama ilikuwaje?
Mama ndo ilikuwa mimi ndo kila kitu kwangu, kwa hiyo imenikuta situation ya yeye kuondoka. Hiyo iliniumiza sana.
Pole sana, pole sana.
Hiyo iliniumiza sana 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 mpaka kupitiliza. Kwa sababu yani yeye ndo kila kitu kwangu alikuwa.
Yeah, sure.
Yeah.
Yeah. Pole ndugu yangu. Okay. So hizo ndo moment ambazo unaweza kusema kwako zilikuwa chungu. Kwenye muziki hakuna moment chungu zaidi kwako?
Moment za mziki ni moment za kidunia ambazo zinasovika kirahisi sana. Na jinsi ya kuzisolve moment za mziki ambazo ni mbaya ni kutodili nazo. Kwa hiyo mimi si tunaita kigae, unajua kigae? Watu wanamsema wanasema, yule mlie bati yule. Asa bati ujue laini.
Bati line.
Sasa mimi huwa nakula kigae.
Mlie kigae.
Namlia kigae kwa sababu kigae kukivunja mwanangu kwa mkono sio mchezo. Kwa hiyo mimi nafikiri ukimya ndo unanisaidia. Mimi nikisikia jambo ambalo linanihusu mimi baya ambalo linaweza likanitoa mchezoni, sidili nalo, nakaa kimya, naachana nalo kabisa. Unisikie naongelea popote. Yeah.
Yamekuwa akitokea hayo pia.
Yanatokea. Kwa nini yasitokee wakati tupo kwenye mchezo? Yanatokea. Mengi mabaya yanatokea, lakini hatuwaonyeshi watu kwamba kuna jambo baya limetokea. Unakaa nalo tu.
Lakini kuna wakati unahisi msanii mwenzako anaweza kukuchezea ubaya kabisa hivi.
Inatokea, inatokea.
Imewahi kutokea?
Ya wasanii, viongozi wanafanya vitu vibaya vya kuumiza, vya kukuumiza wewe hadi kukuumiza familia yako, lakini unaacha, unamwachia Mwenyezi Mungu.
Kuumiza wasanii?
Yeah. Ukiamua kuyasema hapa ni shida tena zinaanza.
Unaanza tena kufukuzana.
Shida zinaanza nyingi tu. Sasa sometimes unafanyiwa kitu ambacho ni maisha yako, mtu anaenda kuharibu kwenye mipango yako ya maisha. Sasa unaona hata nikisema hainisaidii kitu, sana sana mtaongeza chuki baina ya watu wengine na wengine. Watu upande wako, watu upande wake, mtaendeleza chuki zinaendelea kuwa kubwa. Sasa sio faida kubwa sana kukuza chuki. Sometimes unayaacha tu yanapita, basi unaendelea mambo mengine. Yeah.
Kitu gani kinakupa furaha zaidi?
Kuishi maisha yangu, naishi maisha yangu, napata riziki ambazo nahitaji na familia yangu. Hicho ni kitu kinachonipa furaha sana. Naishi maisha bila bugdha, nipo kwangu na watu wangu. Hiyo ni furaha kubwa kwangu mimi. Yeah.
Unafuatilia michezo pia ama?
Yeah, mi nafuatilia vizuri sana. Napenda football. Napenda football nje, napenda football ndani, yeah.
Okay. Pia kipindi ya YP anafariki, kuna wewe ulikuwa mshikaji sana na YP kama sikosei. Ni kipindi pia cha mwanzo haukuwa vizuri ingawa ya alikuwa ni rafiki
Yeah, yeah. Ilikuwa ni situation ngumu pia kwa sababu mimi na YP tulitengeneza combination nzuri sana. Watu walikuwa wanapenda kusikia tunaimba pamoja.
sana sana sana.
Tulifanikiwa kutoa ngoma chache za pamoja, lakini tulikuwa tunaimba sana pamoja. Sababu wakati tupo pamoja sisi tulikuwa tunaishi maisha ya mziki.
Yani tunaingia mazoezini kule kama kazini asubuhi kutoka jioni daily Kiumeni kule. Kwa hiyo tulikuwa tuna combination nzuri sana. Mungu alivyomchukua tukamshukuru Mungu, ingawa haikuwa nzuri sana kwetu, pia haiwezi kupingika.
Yeah.
Yeah.
Okay. Chege, huu muziki umejifunzia wapi?
Mziki nikikwambia nimejifunzia wapi, unajua wasanii wengi wa Bongo tumejifunza kutokana na kusikiliza.
Eh.
Tunasikiliza ngoma za watu wengine, tunajifunza, tunazicram, tunaziimba. Wakati una cram ngoma za mtu mwingine unaimba, ndo mtu sasa anakuona wewe una kitu. Unaelewa? Ndio maana unaona walioanzisha mziki wa Bongo Flava zamani walikuwa watungi, walikuwa wanaimba nyimbo za watu.
Copy.
Copy. Sasa pale kwenye kukopi ndo mtu unajipata sasa, kumbe na mimi naweza nikafanya kitu kama hiki. Unaanza unachora taratibu mpaka unaanza kujua misingi, kila kitu unakijua.
Na ilikuwa ni Temeke hiyo ama ilikuwa
Mimi toka shule, mimi nilisoma Kigoma Sekondari.
wapi?
Kigoma Sekondari.
Ah, Kigoma. Ah, Kigoma.
Yes.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe harakati zilianza kule.
Yeah, shuleni.
Okay, kujipata ikaja Dar es Salaam.
Before na yeah, yes, da. Tulivyofanya collab ya kwanza na Juma Nature inaitwa Jinsi Tulivyo.
Before yeah,
Pale ndo safari ikaanza vizuri. Na ilivyotoka ile collab tu, ilivyosikika ile, ndo mimi nikaitwa TMK. Tukapiga tour ile ya Juma Nature ya ugali. Likaanzishwa kundi wakati tupo kwenye tour, kundi limeanzishwa tuko Mwanza. Mimi ni memba wa kwanza kabisa katika crew ya TMK Wanaume Family. Tulikuwa watu sita pale, tulikuwa mimi, KR, Juma Nature, Said Fella mwenyewe na Swebe. Na Swebe yule wa EFM.
Ametoka mbali naye.
Yule ndo alicreate hilo jina la TMK Wanaume Family.
Oh.
Yes. Kwa hiyo hapo safari ikaanza, na wimbo wa kwanza tulivyotoka Mwanza tukaja tukarekodi wimbo unaitwa Nyumbani ni Nyumbani. Yeah, nakumbuka nilipiga verse ya 3 pale. Basi watu wakaanza kuniamini. Baada ya wimbo kuhit kwa mkubwa sana, nikarekodi wimbo unaitwa Twenzetu.
Twenzetu, twenzetu, okay.
Yeah. Yeah.
Okay. So before hapo ilikuwa maisha ni magumu.
Ah, no, maisha yangu, mimi maisha yangu nikisema ilikuwa magumu sana nitakuwa ni muongo.
Ushajipata
Kwa sababu gani? Unajua mimi sikupitia hustling zile za kutembea kwa miguu. Mimi TMK imeanzishwa, sijawa na uwezo wa kununua gari, nilikuwa natumia taxi siku zote. Mimi naishi Sinza, lakini mazoezini Temeke natumia taxi go and return every day. Kwa hiyo siwezi kumkufuru Mungu kwamba nilikuwa na hali mbaya sana, sio kweli.
Wazee.
Yeah.
Kwa tumia taxi afu kipindi kile ilikuwa ni ku maintain brand ama ilikuwa ni status yako ilikuwa hivi?
Nilikuwa naamini natakiwa kufanya hivyo.
Wow.
Yeah. Mimi nilikuwa naamini natakiwa kufanya hivyo.
Okay. So huenda hichi ndio kimekufikisha hapa kwa sababu brand yako iko sehemu fulani. Uonekani kila sehemu, sio rahisi.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Okay. So baada ya maisha ya TMK pale project zikawa nyingi, ushindani wa TMK family na Halisi na East Coast, yeah, kuna GK, kuna AY.
Yeah. Na East Coast kwanza ulikuwa. Yeah.
Yeah.
Ule ndo ulikuwa mkubwa, ukaufanya sisi tukaenda juu sana.
Hivi ni TMK mlikuwa mnashindanishwa na East Coast ama East Coast kwa sababu kuna zinakuwa
Sisi tulikuwa tuna time na mtu. Sisi tulikuwa kwanza tulikuwa tuwajui jui vizuri yani. Hatuonani nao. Sisi tunashinda kiumeni tu, hatuonani na mtu. Kwa hiyo tulishangaa tu kuna nyimbo zinatoka zina diss TMK, tukaona ah, okay. Basi vitu vikaanzia anzia huko, lakini baadaye tukawa washikaji. Bifu linaendelea, fusi wengine nyuma ya pazia ni washikaji. Mfano mimi sijawahi kupishana na AY, sijawahi kupishana na FA. Mtu ambaye sijawahi kuwa karibu naye kabisa kabisa mpaka leo hii ni GK.
Kabisa.
Sio kwa vibaya, yani sikuwahi kukutana naye kuwa karibu. Yeah.
Okay. Lakini AY mlikuwa mnakutana mnapiga story ya ushikaji.
Ah, yeah, AY mpaka leo okay. Hata leo nikitoka hapa nikimuita anakuja pale maskani, tuna chill saa 6 saa 7 tunaachana. Yeah.
Okay. So safari ikaanzia hapo na mambo so yale mabifu nadhani yalikuwa yanachangia pia.
Yeah. Yale yalikuwa yanachangia kukua kwa mziki. Bifu unajua inategemea na hizo bifu zimekaaje. Sisi hatukuwa na bifu za vita. Ndio maana nakwambia tulikuwa na bifu afu watu wengine hatuonani. Yaani ni mziki ndio ulikuwa unafanya huyu kamwimbia huyu hivi, huyu kamwimbia hivi, basi. Yeah.
Lakini kwa kuna tatizo lolote.
Hamna shida.
Okay. Okay. So pale ndo ikaja TMK, maana ilikuwa East Coast ndo ikaja TMK, TMK halisi. Mka
Baada ya kundi letu kugawanyika.
yale mabifu yaka boost sana, mkawa wakubwa sana.
Yeah.
By the way, show yako ya kwanza kupata hela nyingi ilikuwa ni ipi?
Nafikiri ya kwanza Make zimekuja nyingi, zina hela nyingi sasa za baadaye.
Yaani nyingi zina hela nyingi. Yaani mlianza kupata
Yaani ya kwanza sasa siwezi kusema kwamba ndio ilikuwa hela nyingi, labda kwa wakati ule ndio ilikuwa hela nyingi. Ni kipindi ambacho tumefanya Mkalinani.
Mkali nani mbona sio zamani sana hivi sasa.
Mkalinani na TMK Halisi na Family, kwa sababu tulizunguka mikoa 10 na before kuzunguka mikoa 10 tulipewa pesa na magari. Kwa hiyo ilikuwa no.
Kila msanii.
Tulipewa magari ya group yale.
Magari group.
Mini bus zile.
Mimi basi zile.
Kwa hiyo nafikiri ndio ilikuwa mwanzo wa kupata hela fulani ambayo unaweza ukafanya jambo lingine kwa wakati ule. Yeah.
Okay. Bubu mambo yakawa mazuri zaidi. Okay.
Kwanza kutoka kolabo za nje Kenya, South Africa, wapi, basi ndo mpaka hivyo na.
So Okay. Na baada ya kutoka kwenye magrupu yale ya serious kabisa, mkaja kwenye individual. Ilikuwa ngumu sana kusimama kama individual.
Sana sana kwa sababu ya mazoea. Unajua umeanzia kwenye group, alafu group limefanya vizuri sana, baadaye unaanza kufanya kama solo. Ugumu unakuwepo, lakini unaamini sasa ndo unatakiwa kufanya, inabidi ufanye. Yeah.
Okay. Okay. Sikuonagi karibu sana na Ally Kiba. Ama si watu wa
Ukaribu vipi yani?
yani kama ulivyosema hewai ni watu ambao mmewahi meet sehemu mnakutana.
Nimemwongelea wewe kwa sababu kuna situation ambayo inatakiwa nimuongelee.
Yeah.
Mimi sijawahi kuwa sio yani sijui niwekeje. Kwa sababu siwezi kuwa na tofauti na Kiba kwanza, cha kwanza.
Yani kwa maanisha kwamba mara nyingi wasanii mnakuwaga washikaji sana behind the. Na kuna wakati ule ushikaji mwingine ambao unakuta baadaye unaonekana ni kwamba mko mnaweza msifanye hata project, lakini kwa mfano na AY ulivyozungumzia, lakini GK mnasema mkuwahi hata kuna nini, lakini hamkuwahi kuwa washikaji. Na si kwamba ni mbaya, kwamba ni hiyo ipo pia.
Yeah. Lakini pia AY ni mwanangu, lakini hatujawahi kufanya kazi. Huyo unahisi sio mwanangu, nimefanya naye kazi. Umeona vice versa eh?
Yeah, vice versa yake, yeah.
Kwa hiyo Kiba ni mtu makini, mtu ambaye ana busara zake. Eh? Ukikutana naye mnaheshimiana, mnatania, unajua. Tumefanya kazi. Nafikiri kuanzia tarehe 1 tutajua ipi inatoka.
Yeah, exclusive.
Yeah. Yeah.
Ndio project ya kwanza wewe na Kiba kwa baada ya muda mrefu sana.
Yeah, for sure. Hatukuwahi kufanya.
Okay.
Yeah.
Na mlikuwa mkutani ama nini kinatokea?
Kabla mimi sijatoka, nafikiri na yeye alikuwa hajatoka vizuri. Hata Cinderella hajatoka, tuliwahi kuimba wimbo.
Oh.
Yeah, unaitwa Mona Lisa
Ulikuwa nani sasa?
wa kwangu. Na ule wimbo haukuwahi kutoka. Hatukuutoa.
Upo Kiba.
Haupo. Haupo.
Umepoteza data kabisa.
Yeah, lakini this time around tumefanya.
Yeah.
Yeah, nafikiri ni wimbo mzuri sana, watu wataupenda sana.
By the way, collab zako kwa kweli sio nakusifia. My brother waga nakamia sana kwenye collab, lakini pia hata project zako very serious, professional. Yaani ni sio msanii ambao unajaribu kwenye game mara zote kwenye project zako.
Yeah.
Kwa so na appreciate it. Na hata game na industry yenyewe inaelewa.
Na uzuri wasanii unaofanya nao collab, kuna wasanii unaofanya naye mnafanya tu, lakini mtu kama Kiba, mtu kama Diamond ni watu ambao wanafanya perfection kwenye collaboration. Ukishakuwa unafanya nao watu kama wale, wao pia wanataka hiyo collab iwe nzuri, wanataka iwe kubwa, wanaweka mchango mkubwa, wanabomoa verse, wanatunga upya, mnashirikiana upya, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay. So la mwisho hapa kubwa zaidi ni project ambayo inatoka ni tarehe 1 mpaka tarehe 3. Na tumezungumza vitu vingi sana, lakini hatujapata theme ya wimbo ikoje, producers na
Producer anaitwa Mafeeling, wimbo unaitwa Kipofu.
ni mapenzi.
Collabo ni Kipofu. Sasa ukisikiliza utajua kwa nini, kwa sababu mapenzi bana, mapenzi kila mtu anaimba kwa namna yake. Ndio maana sisi tumekuja na idea ya kipofu. Mapenzi ambayo yani unakuwa uone mbele itakuwaje, inawezekana kuna vitu unafanyiwa unakuwa uvioni, eh? Either unapendwa kwa uongo, wewe ushtukii, lakini watu pembeni unaona vitu kama hivyo. Director ni Justin Campus, tumeshoot South Africa, Johannesburg. Yeah. Yeah.
Hongera sana, umekuwa ukiinvest sana kazi zako na kufanya video South Africa, unajua ni tofauti na Bongo.
Siku zote huyu upate hela inabidi utumie hela. Haijalishi umetumia kiasi gani. Ndio maana kuna watu wengine hawaogopi kuweka hata milioni 200 kwa video moja. Kwa Sababu ili watu waelewe unachokifanya inabidi wakutane na quality ambayo wanahitaji kuona.
Okay. So unawaambia nini sana mashabiki wako ambao wamekuwa na wewe day one mpaka leo kwa kweli?
Mimi nawashukuru tu sana, nawashukuru sana na hatujafika mwisho bado. Kwa hiyo tunatakiwa kuendelea kusapotiana kwa sababu mziki huu unasaidia mambo mengi, unasaidia nchi, mziki unasaidia viongozi, mziki unasaidia familia zetu. Kwa ujumla ni mziki ni unaisaidia jamii pia. Yeah.
Okay. Okay, so ngoma itapatikana platform zote?
Zote tumesha set kila kitu, kwa hiyo ndio tunasubiri tarehe ya release. Yeah.
Shukrani sana Chege kwa muda wako.
Shukran. Yeah.
Ya, najua si rahisi wewe kupatikana.
Tunapatikana tu bana.
Ya, sio rahisi.
Sims zinaita.
Una mambo mengi na nini project eh?
Amna, amna, amna. Kwa sababu huwezi kufanya mziki bila haya hapa tunayofanya hapa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kisha kuwa upatikani sasa kwenye vitu kama hivi, ina maana sasa sijui utakuwa unafanya nini, utakuwa unauza nyanya labda. Na nyanya pia siku hizi zinahitaji matangazo, zinahitaji kamera kama hizi.
Kila kitu.
Kwa hiyo lazima tupatikane. Na mimi nashukuru kwa nafasi hii bwana.
Shukrani sana brother. Okay, poa poa.
Alright.